Na mwingine anasema kwamba yeye huwa anapata ujauzito, lakini ujauzito ule huwa unatoka, yaani haukai sana, alafu unakuwa unatoka, na ameshaenda hospitali, amefanya vipimo vya aina yote, lakini anaambiwa yuko sawa. Huenda maybe mtu akawa na jini mahaba inampelekea pia akapata hali hiyo. Na mwingine anasema kwamba hana tatizo lolote, lakini hapati ujauzito. Je, jini mahaba wanahusika kwenye swala hili?
Majibu ni mepesi tu kwa mtu ambaye amehangaika katika hospitali zote, aidha ndani ya nchi na nje ya nchi, na akajikuta kwamba kwa nini hapati neema hii ya kupata mimba au ujauzito. Mtu huyu anaweza akawa anasumbuliwa na viumbe wawili. Kiumbe wa kwanza tunamuita subiani na kiumbe wa pili tunamuita jini mahaba. Jini mahaba ni maarufu sana na tumeshamzungumzia katika vipindi vilivyopita, lakini leo tutamzungumzia subiani. Kawaida ya subiani, yeye huwa ana viashiria. Unaweza ukamkuta mwanamke kwamba anapata vile viashiria vyote vinavyomsababishia mtu kwamba akawa yeye ni mjamzito. Dalili zote anazo, dalili za kutema mate, dalili za kuona tofauti katika maeneo yake, body structure yake, lakini akienda katika vipimo anaambiwa kwamba yeye hana mimba. Na mwingine anaweza akapata mimba alafu ile mimba ikaharibika. Kwa hivyo kwa 95% huyu jini subiani anasababishwa na nini? Jini subiani kwanza ni jini mwenye wivu, ni jini mwenye chuki dhidi ya kina mama. Aidha chuki yake inaweza ikamsababishia wewe ambaye umeingia katika ndoa swala la uzazi kwako ukalikosa, kwa sababu tunasema kwamba jini huyu ni jini mchumia uchawi, au ni jini mchumia wivu, au ni jini mchumia mharibu mimba, mharibu watoto, mharibu mahusiano. Na mara nyingi anaweza akamvaa mwanaume. Anapomvaa mwanaume, manake ile mirija na mishipa inayosababisha maelewano ambapo mwanadamu anaweza akatunga mimba kutokana na mfumo wa mwanaume unapotoka kwenda katika kwa mwanamke ili mimba iweze kupatikana, yeye anavuruga ule utaratibu wote. Na dalili ni pale mwanamke anapokuwa anachukia haswa kwa haswa lile tendo la ndoa. Mwanamke yeyote anayechukia tendo la ndoa, anayechukia tendo la jimai, huyu amekumbwa na jini subiani. Na mwanamke yeyote anayemchukia mumewe mara kwa mara, huyu amekumbwa na jini subiani. Lakini pia mwanamke ambaye alikuwa katika ndoa yake kwamba anakataa tendo la kuolewa, katika mahusiano ya kawaida alikuwa akimpenda mume wake sana, bwana wake tunasema boyfriend wake, lakini alipoingia katika mahusiano ya ndoa, toka anapozungumziwa neno ndoa, yeye ile ndoa anaichukia, anaikataa, haipendi katika hatua ya ndoa. Huyu ni dalili kwamba amekumbwa na subiani. Lakini subiani pia huwa anawakumba watoto wakiwa shule. Kuna watoto ambao wanakuwa shule, ambao wengi tumeona baadhi ya mabinti ambao wanaingia katika mahusiano wakiwa na vijana, lakini kuna mabinti ambao mahusiano hawana. Mahusiano si lazima uwe katika tendo la jimai. Yuko binti ambaye anakataa mahusiano, hata akisalimiwa anakataa, anakasirika, anachukia. Yani kitendo cha wanaume kuwa karibu naye anakichukia sana, akipendi. Lakini pia inapelekea mwanamke ambaye hapati mimba anachukia, akimuona mwanamke mwenzie ana mimba anamchukia, anamuonea wivu, kwa nini yule mwanamke amepata mimba? Kwa kile kitendo yeye anakuwa anakichukia. Na dalili za mwanamke huyu anapokuwa nyakati za usiku huwa analetewa watoto, sio lazima awe mahaba, subiani, anamletea watoto. Na haswa subiani, mwanamke akitunga mimba ya kike, yuko mwanamke ambaye anatunga mimba ya kike, mimba inapoanza kutunga baada ya miezi miwili mitatu, ile mimba inapokuwa ya kike, mara nyingi waulizeni madaktari, mtoto anapoharibika unamkuta yule mtoto ni wa kike. Hii ni dalili kwamba huyu alikuwa na jini subiani. Maana yake anapokuwa na jini subiani anavuruga ule mfumo mzima wa maisha, anavuruga ule mfumo mzima. Maisha ni mahusiano. Tunaposema mahusiano ni baina ya mwanamke na mwanaume wanapokuwa katika tendo la jimai. Tendo la jimai linazaa matunda. Matunda gani? Matunda yanayopatikana mawaddatan wa rahma, kwamba kuna rahma ndani yake, kuna mawaddatan. Mawaddatan wa rahma ni yule mwanamke anaposhika uzazi, akishika uzazi mwanaume anafurahi, Mwanaume anapofurahi inakuja hatua ya mtoto. Inapokuja hatua ya mtoto, ndio maana unamkuta kwamba mwanaume anaongeza zaidi mapenzi na mahaba kwa mwanamke wake au kwa mke wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba mtoto analeta faraja ndani ya nyumba na mtoto analeta baraka ndani ya nyumba.
Mm.
Lakini pia mwanamke ambaye anasubiani, anakuwa akimchukia mumewe, anakuwa pia akichukia zaidi, tunasema akichukia zaidi watoto. Yuko mwanamke ambaye yuko katika mahusiano lakini anachukia watoto, akiona watoto wengine anawachukia. Hapa kuna utofauti, ni kwa sababu huyu usiku analetewa watoto ambao sio wa kwake.
Mm.
Tunasema watoto hawa analetewa na subiani. Subiani huyu amegawanyika, yuko subiani wa kike na yuko subiani wa kiume. Unapokuwa na subiani wa kiume, maana yake wewe mwanamke ndo anakuvaa, na unapokuwa na subiani wa kike, maana yake wewe mwanaume ndo anakuvaa huyu subiani wa kike. Sasa pia kuna uwezekano mkubwa mwanamke akawa hana tatizo la uzazi, lakini tatizo la uzazi likabaki kwa mwanaume, na huyu mwanaume akawa anasababisha yule mwanamke kuto kupata mimba. Lakini siku yule mwanamke akija akiachana na yule mwanaume, akienda katika mahusiano mengine ya kindoa au mahusiano mengine ya kikawaida, unamkuta mwanamke yule baada ya miezi miwili mitatu amepata mimba. Swali unajiuliza, kwa nini amepata mimba? Lakini sometime pia unaweza kukuta huyu mwanaume aliyekuwa naye ana mtoto nje, lakini je, kwa nini alipokuwa na huyu mwanaume hajaweza kumjalia akapata uzazi? Hii inategemea, huenda katika kile kipindi ambacho uko katika mahusiano na yule mwanaume, yule mwanaume anasumbuliwa na subiani wa kike. Kwa subiani wa kike amemvaa yule mwanaume, alafu huyu mwanamke hana tatizo lolote la kimahusiano na maisha yake yako mazuri. Watu wengi sana wanachukulia kwamba tatizo la mahusiano ya kindoa, tatizo la mahusiano la kiuzazi, kwamba mwanamke ndio anaongoza. Hapana, hata wanaume pia wako wanaosumbuliwa na mashaitani. Yufarikuna nasa baina almar'i wa zauji, mashaitani kazi yao ni kufarakanisha watu katika ndoa. Umeona bwana, wanafarakanisha sana, na mara nyingi mashaitani huwa wanapenda kuvuruga mfumo wa ndoa. Wanaovurugaje mfumo wa ndoa? Unaweza ukawa una furaha leo ukishaoa, lakini zama umeingia katika ndoa, siku yako ya kwanza ndani ya nyumba ukaanza kuichukia ile ndoa. Mimi nishawahi kushuhudia ndoa ambayo imekaa wiki moja, baada ya wiki moja ile ndoa imevurugika. Angalia hata ndoa za mastaa wakubwa ambao zinakaa wiki mbili, wiki tatu. Hawa mastaa unaweza ukakuta pengine walikuwa wakisumbuliwa na mahaba, wakisumbuliwa na masubiani, kwa sababu pia jini mahaba anapenda mwanamke anayejiachia, hapendi mwanamke anayebaki katika mahusiano na mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Kwa hivyo ana move yule kwamba anapoingia katika ndoa achukie lile tendo la kukaa na mtu mmoja, kwa hivyo anavuruga.
Mmoja.
Lakini pia yupo mtu ambaye hakuwa katika mahusiano yoyote, lakini mahusiano yake yeye alikuwa anafanya mahusiano na majini, wanamuingilia usiku, anafanya nao tendo la jimai, anastarehe na kufurahi.
Mhm.
Kitendo cha yeye kuingia katika mahusiano na binadamu, anachukia mahusiano yale, anamchukia binadamu, anachukia kwa nini ameingia katika mahusiano, na mahusiano yale yanaweza akaja yakamvurugia mustakibali wake wa maisha. Kwa tunapozungumzia jini subiani, subiani ni jini mkubwa kuliko mahaba, ila mahaba ametajwa.
Mhm.
Subiani anavuruga hata mtu ambaye amepata chembechembe za ndoa, chembechembe za uzazi, anaziua zile, kwamba tayari mtoto ameanza kutunga kule pande la damu, kwa sababu mwanadamu asili yake ni udongo mkavu wenye kuvunda. Ndio maana mwanadamu akifa anaoza, ndio maana mwanadamu akishakufa baada ya dakika 5 anaanza kuharibika kama hajapigwa sindano.
Mm.
Asili yetu ni udongo, asili yetu ni udongo kutoka kwa Adam. Ndio maana tunaambiwa sisi ni udongo na tutarudi katika udongo.
Udongo.
Tunaambiwa kwamba minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na hii ardhi tumekuumbieni nayo na kutokana na hii ardhi tutakurudisheni tena mara ya pili katika udongo. Kwa hivyo nachotaka kuzungumza pointi yangu ni nini? Nachotaka kuzungumza pointi yangu kwamba mwanadamu asili yake ni udongo. Kama asili yetu sisi ni udongo, umetunga katika tumbo la mama yako, umekuwa pande la damu. Subiani anainyonya ile damu, akishainyonya ile damu ndio unasikia bahati mbaya kwamba mtu ameteleza katika talizi. Alipoteleza ile mimba imeharibika. Sio kateleza makusudi, amepigwa ngwala huyu na subiani, au ameteleza katika ngazi, au amefanya kazi nzito ya kubeba vitu vizito, maji na nini, dakika 5 anajikuta kwamba Ameharibikiwa.
Ewa.
Kwa hivyo wao wanafurahi kwa kuharibu mfumo wa mimba, kwamba yuko ambaye kila akishika mimba ikifika miezi miwili inaharibika, na yuko ambaye ana viashiria vyote vya mimba, vyote viashiria anavyo, lakini akienda kupima ile mimba haionekani. Yuko mama mmoja alikuja ofisini mwaka jana, yeye alikuja tumbo lake ni kubwa kabisa, lakini lile tumbo yeye binafsi akikaa akilishika anasikia mtoto anacheza, lakini akienda hospitalini anaambiwa kwamba wewe huna mtoto, ila tumbo lake ni kubwa, na akipigwa vipimo vyote anaonekana kwamba hana mtoto, lakini akija huku Uswahilini mitaani akigusa lile tumbo anakuta kwamba yule mtoto anacheza. Sasa ile ni mimba ya kijini. Mimba ya kijini inachukuliwa alafu inaweza ikapandikizwa katika mwili wa mwanadamu, na baadaye yule akiota anajifungua, ni kweli anajifungua, na wale watoto wanachukuliwa, wanabebwa na majini, wanaenda kulelewa. Yupo mtu ambaye anaibeba mimba, lakini duniani huko anaonekana mimba hana. Baadaye akishajifungua yule mtoto anachukuliwa, nyakati za usiku analetewa yule mtoto anamnyonyesha. Ndio unaota mtu ananyonyesha. Huyu anayeota ananyonyesha, maana yake nini? Ananyonyesha mtoto wake aliyezaa na jini. Kwa hiyo nyakati za usiku analetewa yule mtoto amnyonyeshe. Umeona bwana, eh? Anacheza naye, anarukaruka naye, lakini asubuhi anaondoshwa yule mtoto kwa sababu mazingira haya yapo.
Anachukuliwa.
Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, kwamba tumeumbwa makundi mawili, tumeumbwa binadamu, wakaumbwa majini, lakini ametuumba kwa ajili ya kuja kufanya ibada. Mapepo wamezungumziwa na manabii wote, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Isa bin Maryam au Yesu, amezungumzia na kuwaeleza. Sasa hawa ni viumbe na viongozi wote wa dini wanawakemea, lakini wanapowakemea leo duniani kuna watu hawatambui. Sisi kama tulivyo binadamu wabaya, na wao pia wako binadamu wabaya. Sisi kama tulivyo binadamu wazuri, na wao pia wako majini wazuri.
The XO,